Jukumu mojawapo la jeshi la polisi ni kuzingatia mikataba mbalimbali ya kikanda na kimataifa kama vile itifaki ya Umoja wa Afrika kuhusu demokrasia, uchaguzi na utawala bora. Lakini kusimamia sheria. Na ndugu zangu waandishi wa habari, tunaomba ili msisitize kwamba kazi ya jeshi la polisi ni kusimamia sheria. Na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri amesema hapa, swala la kufuata sheria sio kwa matakwa, bali ni lazima. Sasa na mimi niliyopewa majukumu hilo lazima niisimamie. Na wakati mwingine watu wakiona polisi amesimamia sheria, yeye wanasema ameonea, anaonea. Na baadhi yetu waandishi wa habari tunaingia kwenye mtego huo, tunaandika ndivyo sivyo, na wananchi wakiona, kwa sababu wanawaamini, wanaamini kile mlichoandika, kumbe sio sahihi. Lakini majukumu yetu ni kulinda maisha ya watu na mali zao, kubaini na kuzuia uhalifu na kutanzua uhalifu. Hasa ile la kubaini, ndugu zangu, sisi jeshi la polisi tumejiandaa. Tukiona moshi unafuka, hatutasubiri moto uwake, tutachukua hatua. Na basi mnavyoandika, muandike kwamba hawa watu kazi yao ni kubaini pale penye fukuto. Matamshi, tukiona matamshi ambayo hayastahili, tunajua huku anakoelekea huyu sio sahihi, lazima tuzuie kabla ya kutokea madhara. Lakini pale itakapotokea basi tunatanzua. Lakini kupeleleza, kuhifadhi ushahidi. Ili la kuhifadhi ushahidi, ndugu zangu, wakati mwingine kamanda wa polisi anatoa taarifa, unataka aende zaidi, aende ndani, aeleze hata zile mbinu zilizotumika. Tukumbuke kazi ya jeshi la polisi pamoja na kukusanya ushahidi na kutoa taarifa kwenu, lakini anatakiwa aulinde ule ushahidi, kwa sababu yeye hatoi maamuzi, anayetoa maamuzi ni mahakama, na atapeleka ule ushahidi. Kwa hiyo wakati mwingine kamanda akikwambia hebu tu hapa ndio naishia, basi ukubaliana. Lakini kulinda amani, kili wajibu mwingine ni jukumu la jeshi la polisi kuhakikisha uwepo wa mazingira rafiki ya kiusalama ili wananchi waweze kushiriki kufurahia uchaguzi, na hilo ndilo jukumu lingine. Wajibu mwingine ni kuhakikisha mchakato wa uchaguzi unafanyika katika hali ya amani, utulivu na usalama. Kikubwa ni kuishirikisha jamii katika kubaini na kuzuia na kutanzua vyanzo vya uhalifu kipindi cha uchaguzi. Tunatekeleza polisi jamii, mmeona tumeweka meita maafisa polisi jamii, ndio kazi yao kuishirikisha jamii ili waweze kuelewa kwamba umuhimu wa amani na utulivu ni kitu gani katika nchi yetu. Tumetoka wapi na huo utulivu, amani hiyo, umoja tumetoka nao wapi, ili wananchi waelewe kwa nini tunawaambia wanatakiwa tunze amani. Na sasa hivi sisi jeshi la polisi tunaenda hadi ngazi ya shule za msingi. Mfano juzi Afande IGP amezindua programu nyingine ya awamu ya pili, tuwaambie kabla hawajaharibiwa. Pamoja kwamba tunajikita kwenye mambo ya ukatili wa kijinsia, lakini pia tunawaambia mkiona mahali ambapo watu wanazozana, kuna vurugu, msiende, kimbilie nyumbani, ndipo sehemu salama. Au kama uko mbali, nenda ofisi labda ya serikali ya mtaa au kituo cha polisi ili uweze kuwa salama. Haya ndio tunawaambia, usijiingize katika mambo haya na haya. Lakini pia hiyo polisi jamii tumeona tumesambaza polisi kata nchi nzima, kata zote. Lengo ni kuhakikisha tunaishirikisha jamii ili tuweze kuendelea kuilinda amani yetu kwa pamoja. Lakini kulinda amani kwa kushirikisha jamii, hiyo nimeshasema kipindi hiki cha uchaguzi. Lakini jukumu lingine ni kuhakikisha kuwa usalama, kunakuwa na usalama kwa wagombea wanapoenda kwenye kampeni, mikutano, tunahakikisha tupo. Lakini kutoa ulinzi kwenye mikutano ya kampeni, mtatuona sana. Na ndugu zangu waandishi wa habari, tumejipanga vizuri. Na bahati nzuri serikali imetuwezesha vya kutosha. Mtatuona tukiwa na magari, mtatuona tukiwa na magari mengine yanaitwa Cobra. Msiandike kwamba tunatisha wananchi, tunahakikisha wananchi wanakuwa salama. Na hata mkituona muonekano wetu sasa hivi, Zamani mlikuwa mnapiga picha muone hawa nguo zao zimechakaa, hawana hata hela ya kununuliwa. Tuone tulivyopendeza sasa hivi. Mbona muandiki kwamba askari wamependeza sasa hivi? Yaani nimeangalia kila sana nadi makamanda wangu na nadi nini, tunaonekana tuko smart, uniform ziko vizuri, tunang'aa, lakini hamuandiki. Kile wakati mwingine mlikuwa mnasema mnavizia buti kama limetoboka, ndio mnapiga picha pale alafu mnazungushia. Mbona sasa hivi hamsemi buti ya kamanda inang'aa sana? Jamani, tuandike yale mazuri ya nchi yetu. Amesema mheshimiwa hapa, tuandike yale tulitoka wapi, yale ya maendeleo yale tuyaandike.